Msanii maarufu lakini pia content creator kutoka Kenya, Bahati, ameonyesha kuumizwa sana na jinsi ambavyo Bongo Flava inatawala muziki na trending ya muziki nchini Kenya. Ametoa kauli, amesema kwamba tumeachia jirani analala hadi na bibi zetu. Umeona? So Bahati basically kitu ambacho amekifanya ni kuangalia jinsi gani ambavyo Bongo Flava, muziki kutoka Tanzania, wasanii kutoka Tanzania wanavyokuwa na impact kubwa kwenye muziki wao na trending zao, zile music streaming platforms huko nchini Kenya, na jinsi ambavyo wana dominate na kuona kwamba hili ni tatizo lakini pia ni changamoto kubwa. So kupitia Instagram ameandika ujumbe mrefu na kuomba wasanii wenzake waamke, akidai kwamba yeye anawapenda wasanii wa Tanzania ila anaomba wasanii wa Kenya pia waamke. So Bahati ameandika, wasanii wenzangu wa Kenya, tunaweza kujaribu kupuuzia hii kitu lakini tumeachia jirani analala hadi na bibi zetu. Kuanzia YouTube, Boomplay, iTunes mpaka kwenye radio na TV zetu, namba 1 mpaka namba 10 ni trending za wasanii kutoka Tanzania. Hadi nilifikiria nipo Dar es Salaam, Tanzania. Sio kwamba nina tofauti na Watanzania au Nigeria, ila Diamond na AliKiba ni kaka zangu na hivyo itabidi tujifunze hili. Baada ya kuandika of course ujumbe mrefu huo ambao ulianza na "Dear fellow Kenyan musicians, swipe first." Of course alitaka wa swipe first ili waone ni kitu gani ambacho amekipost ili wakija kusoma baadaye waelewe. Na vitu ambavyo ameviposti ni hivi hapa. Kwanza ameposti top 10 ya songs in Kenya kupitia Boomplay. Hii ni June 2023. Sawa ya Jay Melody, Mahaba ya AliKiba, Puu ya Jay Melody na Billnass, Nitasema ya Jay Melody, Amepotea ya Mbosso na Kupenda ya Jay Melody. Pia tunaona ngoma ya Kiss Daniel, tunaona Nakuja ya Tommy Flavour pamoja na Utaniua ya Zuchu. So hizo ni top 10 Kenya Boomplay. Akaja kwenye ngoma kubwa ambazo zinatazamwa zaidi trending huko nchini Kenya. Ya kwanza ni Jux na Diamond Enjoy official audio, AliKiba na Marioo ya pili Sumu, ya tatu ni Diamond Shu, na ya nne pia ni Diamond na Chike My Baby. Akaangalia tena kwenye popular on YouTube, as in zile ngoma maarufu zile ambazo zinaangaliwa zaidi, zinafuatiliwa zaidi, zinakuwa searched zaidi, zinapata comments na likes nyingi zaidi huko nchini Kenya. Katika zile top 20 videos, top ranking on the hottest songs on YouTube in Kenya, ya kwanza pia ni Diamond My Baby, ya pili ni Jux na Diamond Platnumz Enjoy, na ya tatu pia ni ya Diamond Shoe. So baada ya ku screenshot na kuposti hizo, ndo akaamua kutoa maelezo marefu kuhusiana na kwamba kwa sasa top 10 ya rekodi kubwa huko nchini Kenya ni ngoma za Watanzania, so Wakenya wanabidi wabadilike. Wewe umelichukuliaje hili kwamba Bahati amesanuka, lakini pia ametaka kuwasanua wasanii wengine na kuambia oi, amkeni Tanzania, Bongo Flava ndo ina dominate mziki wetu. Lakini pia post yake ilianza na utani fulani hivyo kwamba nimeona ni posti usiku, Eric Omondi asione hii sahihi anashughulikia mtoto, akimaanisha kwamba of course Eric Omondi is the new father right now, yuko busy na mtoto wake. Lakini Eric Omondi amekuwa akiwa criticize sana wasanii wa Kenya kwamba mnalala, hamfanyi kolabo za kutosha, hamfanyi muziki wa kutosha, hamtoi muziki na video za kutosha kwa mwezi, kwa mwaka. So kama vipi industry inakuwa dominated na wasanii kutoka nje ya Kenya. So aliona akiposti hiyo, Eric Omondi atatoka huko alikotoka na kuanza kusema mimi si ndio nilisema, mimi si ndio kitu ambacho kila siku napigania. So ndio maana posti yake ilianza na nimeona ni posti usiku, Eric Omondi asione saa hii anashughulikia mtoto. But anyway, Bahati is right ukiangalia kwamba rekodi kubwa kwa sasa huko nchini Kenya ni rekodi kutoka Tanzania, so Wakenya wanabidi wa up their game.